Wachache kwa chama cha wengi. Huyu ndiye kiongozi wa walio wengi. Karibu Mheshimiwa Duale.
Watu wa Lodwar hamjambo? Salamu alaikum. Bwana asifiwe. Leo tumekuja kuhudhuria utamaduni wa watu wetu, hasa wafugaji kutoka nchi ya Kenya, Uganda, South Sudan na Ethiopia. Na sisi wafugaji hatuna mpaka, si mnajua hiyo? Sisi hatuna mpaka. Ndio niliambiwa ule mzee alituimbia alikuwa mwalimu hapa na sasa ni education officer South Sudan. Na mimi nataka nimwambie asikwame hapo, aende Ethiopia. Akitoka Ethiopia nitampeleka Somalia, akitoka Somalia tutampeleka Djibouti na Eritrea. Kwa vile sisi wafugaji, hii dunia yote ni yetu. Na huyu gavana wenu Mheshimiwa Nanok, mimi tuliingia siasa pamoja 2007. And I want to tell you the people of Turkana that Governor Nanok is a man we respect across the pastoralist communities in Kenya in 14 counties. Kwa sababu yeye akisimama amesimama. He is a man who is very principled. Ikifika wakati wa kutetea watu wetu wafugaji, Nanok haangalii nyuma, haangalii kishoto na kulia, hababaishwi, haambii wewe utashtakiwa. And that is why the UDA family, sisi tukiwa chama cha UDA, mimi nikiwa, Nanok akiwa, hiyo ndio chama cha wafugaji. Na mimi nataka niwaambie historia moja. The pastoral community and the minorities in this country, their place is in a national party like UDA. Their place is not in regional, ethnic, and tribal village parties. Kama mimi na Ekwee Ethuro hatukuwa waanzilishi wa chama cha kitaifa cha URP, Spika Ethuro hangekuwa spika wa kwanza wa Senate ya kwanza ya Jamhuri ya Kenya. Kama angekuwa na chama kidogo ya hapa Turkana, Ethuro will never have been the speaker of the first Senate. Kama mimi ningekuwa na chama kidogo ya kona huko Garissa, mimi singekuwa the first majority leader under the new constitution. And right now, we know our friends walianzisha NARC coalition, wakaanzisha CORD coalition, wakaanzisha NASA coalition, na jana nilisikia walianzisha kitu inaitwa Azimio. The reason why they're doing all this, na wakishikana na marafiki zetu wengine, wameanza kuanzisha vyama vya kikabila, regional and village parties, ili wapate fursa ya kugawanya watu wetu so that they can perpetuate the culture of personality cult in the political system in our country. Mchana wanatuambia tumesalamiana na mwingine ili tulete umoja na undugu ya nchi yetu. Si mulisikia wamesema hivyo? They say we want to unify the people of Kenya From Turkana to Lunga Lunga in Kwale, from Mandera to Busia. That is what they are telling us, the prophets of doom in the political class. Lakini they are the same people, and we know them. They are the same people who are financing and supporting the formation of regional, ethnic, and village parties. That is a clear contradiction, and we are not idiots. Sisi hapana wajinga. Yaani hii nchi unaambiwa ukisalamiana na Raila umeunganisha Kenya, na upande hii unatenganisha wafuasi mamilioni ya William Ruto. Yaani hiyo maneno inaingia. Ati Kenya kuungana, salamu tu ni ya Raila. Kwani Raila ni nabii? Hapana. So how do you tell us that for Kenya to be united, you just need to handshake with Tinga? And on the other side, unawatenga wafuasi karibu wajumbe 165, wafuasi milioni 8 wa Jubilee, wafuasi wa William Ruto unawatenga, alafu wewe unataka tukusikize utuambie ati unataka kuacha legacy, that you want to leave a legacy of a united nation. We are telling you, stupids and idiots are no longer found in Kenya, my friend. Wajinga wamekwisha Kenya. Na ndio tunasema katika chama cha UDA na katika sera ya bottom up na wafuasi wa Hustler Nation, we have an opportunity come the next general election to kill the culture of ethnic politics, to kill tribal politics, and to send home those who have formed personality cult within the political party system in Kenya. Tuko na nafasi kubwa sana ya kuunganisha nchi kupitia chama cha UDA, na tunaambia wenzetu, unajua jana usiku mimi nilishangaa. Unajua walilete BBI ili watengeneze vyeo vya Prime Minister, Deputy Prime Minister, nini, wapatie hawa wanaume 6 viti ili wamtenge ndugu yetu William Ruto na wafuasi wake. Na wakasema kwa kiburi, nobody can stop reggae. Simulisikia? Lakini unajua wale si watu wa Mungu, hawaamini Mungu. Reggae si ilisimama? Si ilisimama, haikusimama? Na ilisimamishwa na Mwenyezi Mungu. Wakati hiyo ilikwisha, kwa sababu the ultimate goal was to isolate William Ruto, wakaanza hii story ya Azimio la sijui. Sasa hiyo Azimio jana ilikuwa ni kusanya dunia yote huko Kasarani ili tena wapate nafasi ya kumtenga William Ruto. Muujiza ya Mwenyezi Mungu ikatendeka jana. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta haonekani Kasarani. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka amehama Juba, South Sudan. Mheshimiwa Musalia anasema unajua, nilikuwa na mpango mwingine ya kazi. Wetangula ndio huyo amehepa. Mabalozi wamekataa. Maraisi wamekataa. Ule mtu ametoka nje ni ule Profesa Makau Mutua. Wale wadosi ni kama Tuju na Murathe. Yaani mkutano ya Tuju na Murathe, nyinyi mnaona ni mkutano ya maana? Mnaona maana, si ndio ni mkutano ya walevi? Si kina Murathe wanakuwa tu mahali ya kunywa pombe. Sasa Jana tena ile ya kutenga Ruto ikabadilika ikakuwa mkutano ya kutenga Raila. And Raila was my party leader. I want to give him free advice. My friend, welcome to the politics of betrayal, deceit that your father suffered. You suffered in 2002 after you said Kibaki Tosha. You suffered during the Grand Coalition government. Mr. Odinga, please go and learn the politics of deceit, betrayal, and backstabbing. You better go back to the drawing board. You have been that you thought you will build a coalition to isolate William Ruto, but the coalition that has been built so far has isolated you. Sio ndio maneno? Iko maneno mengine? Basi sisi tumejipanga, si ndio? Mahasla mko tayari? Na huo unajua Ruto anapigwa vita kumalizia. Ruto anapigwa vita kwa sababu moja. Kwa sababu wakati alikuwa anajenga Raila, si alikuwa mtu mzuri? Wakati alikampenia Uhuru, si alikuwa mtu mzuri? Sasa aliposema atasaidia mama mboga, mtu ya bodaboda, watu wa chini, watu kwa miaka 50 tangu independence, hawa wazee wanakaa Mount Kenya, wanaita Mount Kenya Sijui Foundation. Hawa wazee walikula Kenya for 60 years. They cannot believe that the conversation has shifted to the ordinary citizens so that they can be empowered under the bottom up and under UDA. So hii serikali ni yenu. Huyu William Ruto anataka kuwakomboa Wakenya milioni kwa milioni wa chini. Mimi maneno yangu nakuishia hapo. Wacha nichukue fursa hii nimuite rafiki yangu, kiongozi wa wafugaji, a man I have worked with, the governor of Turkana, His Excellency Josphat Nanok, aendeshe na aite kiongozi wetu na rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya.